Yusufu ukimkuta kwenye nyumba ya Potifa, usidhanie ndo dream yake, hata kama Potifa ameacha vitu vyote mkononi mwake. That's not the dream of Joseph. Ndio maana mama Potifa alivyojileta akamwambia, "Baby Joseph, come and take something." Yusufu akasema, "No mama, I'm not here yet." What you do sometimes, sexing around with women and men hovyo hovyo, it tells us you are comfortable with where you are, because greatness demands sacrifice. And the friends and the people who cannot pay the sacrifice of greatness, wakikuona umekomaa na Mungu, wanaanza kukosoa, wanaanza kukwambia hivi, unajifanya siku hizi umekuwa mlokole kwa nini? Kwa sababu they know the sacrifice you are paying now, they can't pay it. Greatness demands sacrifice. It's not easy to be great at this position, and as young as I am, and as handsome as I am. Yo, you see us here, we are paying a lot of sacrifice. Kwa hiyo sisi hatuna miili bro, tunayo. Kwamba tumetiwa ganzi, nimezaa watoto wawili, so it is a proof I'm a man. Well, haina haja kutuzuge nini. Mungu mbona ameandika humu kwamba ukiona huwezi kuzuia tamaa, oa. Kwa Mungu anajua kabisa kuna wakati utasikia mzuka na unaoa kwa sababu moja tu, unahakikisha kabisa mambo yamekaa mahala pake. It is so clear in the Bible. Mafanikio yapatikanayo kwa haraka yanapotea kama upepo, lakini utajiri na mafanikio yanayojengwa kwa kulipa gharama inayotakiwa kulipwa yanadumu siku zote. Sitamani tu gorofa, tamani na msingi pia. It's so easy to say I wanna be like, you wanna be like, you know the cost of being like. Yusuf kwa Potifa alikuwa anakosa nini? He was the boss of all things. The Bible is so clear. The boy had to pay the sacrifice. Yakobo kwa sababu ya kupoteza focus, ya kukimbizana na ndoto Mungu aliyompa, anakomaa na kutafuta mwanamke miaka 20, ana delay the plan of God. Ni rahisi kusema hivi, funga na kuomba, vunja ukuta, tunasema ukuta pasuka. Lakini you don't know guys, hawa huku kwenye Biblia, how much they delayed plans of God. Musa hasira yake ya kibinadamu inampeleka jangwani miaka kadhaa. We delay a lot of God's plan because of what we do. Tuna mandoto makubwa, tuna mavitu tunayaona, lakini because we cannot contain the flesh desire. Biblia inasema hivi, mwili hufanya kazi siku zote kushindana na roho. So the spirit want to come and produce help, na mwili unanyanyuka kushindana na roho. So if we cannot win over the flesh, tutamchelewesha Roho Mtakatifu kutimiza ndoto zetu. For us to invade the system, we must be strong, kwa sababu ulimwengu huu una namna yake ya kuharibu watu. When you are going to be great na kuonekana una influence, remember unachukua nafasi za watu. People will never rest until they see you down. They will give you scandals, they will give you issues because you are threatening their position. Unawaogopesha kwamba you are about to take their seat. So they will do anything in their power to destroy your name, to destroy your life. Kama msingi wako umejengwa na Instagram, trust me, Instagram will break you down. Thank God for the Holy Spirit, the builder of our souls. Mimi sijajengwa na TikTok. You can hack my account anytime and take it. And in the morning I will start another one. And you will know it is not by power, not by might, not by money, by the Spirit. In the matter of fact, hata mnachokiona tunaweka kwenye social media ni kidogo kuliko tunachokidondosha kanisani. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kule tunaweka kidogo, yani ndio kijisamari tu kimepatikana kinawekwa. Mpaka wakati mwingine hata wewe mwenyewe ukiangalia, hapa pastor kuna kitu kumalizia kusema. What am I telling you? Kizazi chetu kinaamini sana kwenye microwave success. Unapasha mafanikio, unakula mezani. Let's work people, let's work. And let's work with the spirit. Principles ziko humu, kanuni zake ziko humu. Let's grind in the spirit. Tutamuona Mungu.